Mtazamaji, leo ni siku ya nne toka kukatika kwa mawasiliano kutoka kata A kwenda kata B. Kama ambavyo unaona tumefika asubuhi hii ya leo, lakini bado hakuna namna nyingine yote ambayo imeendelea kufanyika ili kuweza kuunganisha mawasiliano haya. Lakini licha ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kuagiza kwa haraka sana ufanyike utaratibu mbadala ili wananchi waweze kupita kwa urahisi, lakini bado kama ambavyo tunatizama hapa na tumeshuhudia wananchi wakipita kwa tabu sana kule chini, lakini mashaka na hofu ni kwamba endapo kama mvua itanyesha sasa hivi, tafsiri yake ni kwamba kutakuwa hakuna mawasiliano tena kutoka upande huu kwenda upande ule ambao hii ni kata nyingine, lakini pia na upande ule ni upande mwingine. Tuko na wananchi ambao wanatumia barabara hii kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Naomba nifahamu jina lako na unatoka kata gani unaenda kata gani?
Kwa jina mimi naitwa Asheli Hassani, nakaa ni mkazi wa kata ya Tembela. Natoka kata ya Tembela naenda kata ya Mwakibete.
Kata ya Mwakibete.
Ndio.
Ndio. Saizi tunaona bado ujenzi wa daraja haujafanyika, lakini pia hakuna jitihada zozote ambazo tumeziona hapa eneo la tukio. Hivi sasa mnavuka kupitia sehemu gani?
Hivi sasa tunavuka kupitia chini pembezoni mwa daraja lililokatika. Ndio tumeweka angalau njia kidogo ya mbadala kidogo, angalau wananchi tuwe tunavuka kuvuka ngambo ya pili.
Lakini maji bado yanapita na eneo lenyewe sio rafiki sana, na tumeshuhudia kuna watu wengine wanapata tabu sana kuvuka, na hali ya hewa ndiyo kama hivi, haitabiliki. Endapo kama mvua itanyesha sasa hivi, mtakuwa mnavuka kwa njia gani?
Kwa kweli upande wa kuvuka, endapo kama mvua zitanyesha, bado sisi kwa sisi wananchi bado inatuletea kigugumizi. Japo serikali yetu ya awamu ya tano pia na mkuu wa mkoa na jopo lake la uongozi walikuja hapa wakadai kwamba wataweza kutuwekea kivuko angalau hata cha emergency, angalau tupate kuvuka angalau hata kwa muda, watujengee kivuko cha angalau tuvuke kwa muda. Ndio hilo hata sisi wenyewe wananchi tunajaribu kulisubiria kutoka uongozi wa ngazi za juu.
Tumesikia kuna kivuko sehemu nyingine mbadala. Ni wapi huko mbali na maeneo haya?
Kivuko kipo, lakini kwa maeneo haya ambapo sisi tupo hakiwezi kutusaidia sisi wananchi, maana kivuko chenyewe kiko mbali. Kiko huko sehemu moja inaitwa Gombe, huko ndio kivuko kipo, na ndio huduma za kijamii zingine zinapatikana kama usafiri. Kwa njia hii ya kupita usafiri ni swala ambalo haliwezekani. Ili kupata shughuli za maendeleo kwa sasa hivi, shughuli za maendeleo kwa njia hii hapa, kwa kivuko hichi hapa zimekwama. Kwa hiyo huduma za kijamii asilimia kubwa zimekatika. Daraja hili limekata mawasiliano. Kwa hiyo hata sisi wananchi tunapata shida. Usafiri pia upande wa usafiri umekuwa ni na maana nauli zimeongezeka kulingana na sehemu ambapo tunategemea kivuko cha akiba hicho cha Ijombe kiko mbali na maeneo tunayoishi sisi wakazi wa kata ya Tembela.
Tafsiri yake ni kwamba hapa bajaji zilikuwa zinapita kupeleka abiria kule.
Bajaji zilikuwa zinapita na magari pia yalikuwa yanapita, huduma mbalimbali zilikuwa zinapita hapa kupitia daraja letu hili, ila kwa sasa hivi kulingana na uharibifu uliotokea, ina maana shughuli hizo zimesitishwa. Hata bajaji na vyombo vingine vya usafiri hapa darajani haviwezi vikapita tena.
Okay. Ipi rai yako sasa kwa viongozi na serikali ambao wanakutizama hivi sasa kupitia Umoja TV?
Rai yangu mimi nilikuwa kwa kulingana na serikali yetu ambayo ya awamu ya tano kupitia chini ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Magufuli, kwamba sisi serikali tunaiamini kwamba serikali yetu ipo kazini. Pia tulikuwa tunaomba angalau kulingana na jinsi ambavyo tunapata shida, angalau wajaribu kutuangalia sisi wananchi wa kata ya Tembela na Mwakibete, watufanyie haraka angalau tu ili shughuli za kijamii ziendelee kama kawaida.
Na mtazamaji wa Umoja TV, na sasa tumekutana na diwani wa kata ya Mwasanga. Yeye atuambie ni kitu gani ambacho kinaendelea pengine hapa na wananchi wategemee nini, kwa sababu leo ni siku ya nne toka kukatika kwa mawasiliano kati ya upande huu na upande ule mwingine. Mheshimiwa, heshima yako, tukufahamu jina lako kwanza.
Naitwa Joel Wilson Okola, diwani wa kata ya Mwasanga.
Ndio, leo ni siku ya nne toka tukio hili limetokea, lakini tumefika hapa leo tunaona bado wananchi wanapata adha ya kupita kule chini, na hali ya hewa yenyewe inaashiria kwamba muda wowote mvua inaweza ikanyesha. Pengine mara baada ya mvua kunyesha hapa maji yatajaa, tutegemee wananchi watakuwa wanapita wapi?
Kwa namna ya kupita tunahangaika kupata njia ya dharura ambayo itatuwezesha, ambayo haitapata Madhara kama daraja lilivyopata madhara. Tunachotarajia na ambacho kipo mpaka sasa, tunayaamini maagizo ya mkuu wa mkoa na tunaamini serikali ya sasa ya awamu ya 5 ikiagiza jambo ndio linalotekelezeka. Lakini tuseme tu kwamba maagizo ya mkuu wa mkoa yamesema, yameagiza TARURA, yameagiza TANROADS, yameagiza jeshi wako kufanya utaratibu namna gani wapate njia ya mbadala wakati wanasubiri ujenzi mkubwa wa daraja. Hicho ndio tunachotarajia mpaka muda huu.
Okay, sawa.
Yeah.
Na taarifa bado haijasema ni lini hasa marekebisho hayo yataanza.
Ni muda wote kuanzia sasa, lakini hatujapata deadline kwamba ni lini wanaweza wakaanza. Yeah.
Sawa. Na sasa tunaona wananchi wanapita kule chini, na ikitokea pengine mvua ikanyesha na maji yakajaa, wananchi watakuwa wanapita wapi kutoka upande ule mwingine kuja upande huu?
Sasa hapo ni kwamba tunajua kabisa huu muda ni mvua tayari zimeshaanza. Kwa hiyo sisi viongozi, kwa sababu kata zetu sisi hizi ni mbili, tuko madiwani wawili, ni kata ambazo ziko jirani mno. Kwa hiyo hata ukiangalia watu wanaamini ni kama ni kata moja, lakini tuko madiwani wawili. Ipo diwani mwenzangu anaitwa Anderson Ngao. Kwa hiyo tunahangaika pamoja na wenye viti wetu wanne kuhakikisha tunapata njia mbadala, yani pamoja na wananchi tunashirikiana. Mpaka sasa tumetafuta njia japo ni mbali ya kupita angalau magari ili yanapita kwenye maji. Sasa tumeona ni njia ambayo iko nafuu kidogo, lakini bado ni hatari kwa sababu mvua zinapozidi kuendelea kunyesha na penyewe panaweza pakaharibiwa muda wowote. Kwa hiyo ndio ni njia ambazo tunazitafuta, yani sisi wenyewe kuhangaika hapa na hapa. Yeah.
Na ipi rai yako pengine kwa wananchi ambao wanakufuatilia hivi sasa kupitia Umoja TV?
Rai yangu kwa wananchi wa Mwasanga na Tembela sababu na Mwakibete, kwa sababu njia hii tunaitegemea sana, na Mbeya vijijini pia kwa maana ya Nsenga kata ya Swai. Niseme tu tuwe wavumilivu, serikali ipo kazini na inatusikia kwa sababu serikali ya sasa ni sikivu. Kwa hiyo waamini kwamba tutapata daraja zuri, lakini pia njia mbadala lazima ipatikane kwa muda ambao tunautarajia.
Na mtazamaji wa Umoja TV, mara baada ya kuzungumza na wananchi pamoja na mheshimiwa diwani kuhusiana na kitu gani ambacho kinaendelea mara baada ya daraja kuharibika au kuharibiwa na mvua iliyoonyesha mapema wiki hii hapa jijini Mbeya. Na sasa tumefika kwenye ofisi ya mheshimiwa mkurugenzi wa jiji la Mbeya ili kuweza kufahamu nini hatima sasa ya eneo lile. Mheshimiwa, karibu.
Nashukuru sana ndugu mtangazaji. Ni kweli mvua iliyonyesha majuzi ilikuja bila kutegemewa na nini na ikaondoka na daraja hilo, lakini ikaathiri madaraja mengine pia katika jiji letu la Mbeya. Mpaka sasa hivi baada ya lile daraja kukatika, imetenga kata tatu ambazo kwa kweli Tembela, Mwasanga na wapi hakuna mawasiliano. Lakini kwa haraka haraka Mheshimiwa mkuu wa mkoa tayari amewasiliana na mkuu wa majeshi, waziri wa ulinzi ambaye kwa taratibu za kijeshi atawasiliana na mkuu wa majeshi ili kuona msaada gani wa haraka haraka kurudisha mawasiliano hapa. Lakini tayari mainjinia wetu wako kwenye eneo la tukio wakijaribu kufanya haraka haraka survey ya nini kifanyike katika kurudisha mawasiliano ya daraja hilo. Lakini tunategemea kwamba kama mambo yatakwenda vizuri, jeshi wanaweza wakaingia hapo kutusaidia, maana mawasiliano tayari mkuu wa mkoa amesha yafanya. Lakini ni ukweli kwamba kwa kweli pale kuna shida, na tunajua kwamba shida kule kuna wananchi wengi sana. Hatuwezi kukubali kwamba wananchi waendelee kuteseka katika kipindi hiki. Kwa hiyo mainjinia, hivi tunavyoongea, mainjinia wako pale wanajaribu kuangalia nini kifanyike angalau kwa muda, lakini baada ya hilo la muda watu wakipite kwa dharura, halafu cha kudumu sasa kiwe cha aina gani na lijengwe daraja la aina gani la kumudu mvua, kwa sababu tumeona pale kwa kweli kuna shida. Eneo ni pana sana, maji ni mengi sana yanakusanyika kutoka mbali. Kwa hiyo hatutaki kosa kama hili lije lijirudie.
Sawa, kuna mambo mengi kama ambavyo umesema ambayo yanaendelea, na umesema tayari serikali ya mkoa imeshawasiliana na Wizara ya Ulinzi kwa ajili ya ndugu zetu Jeshi la Wananchi kuja kutoa msaada wa haraka pale. Tutegemee, kwa sababu saizi pia hali ya hewa katika mkoa wa Mbeya ndio ya kubadilika badilika, na saizi watu wanapita kwa tabu pengine pale. Kuna maeneo mengine ambayo wananchi wanaweza wakapita badala ya pale?
Maeneo pale wanajua maeneo mazuri angalau ambayo unaweza ukapita, na tumejaribu kuwasiliana na wanasiasa, viongozi wa chama, viongozi wa serikali za mitaa kuendelea kutoa tahadhari maeneo gani wapite, sio maeneo ambayo ni hatarishi. Kwa hiyo tumeendelea kuwasiliana na serikali za mitaa pale ili wapite maeneo salama. Yeah.
Sawa, tumalizie pia rai yako sasa kwa wakazi wa jiji na Watanzania kwa ujumla.
Tuendelee kuwa makini. Mvua hizi na watabiri wa hali ya hewa tayari walitoa tahadhari kwamba kunaweza kukawepo na mabadiliko ya mvua, mvua zikaja ambazo sio zile ambazo tumezizoea, zikaja nyingi zaidi ya kiwango ambacho tumekizoea. Kwa hiyo tunatoa rai kwa wananchi wetu kwamba waendelee kuwa na tahadhari, hasa wanapoona mawingu, wanapoona mvua inaanza kunyesha, wote tuchukue tahadhari, hasa kwa watoto wetu wanaokuwa wanakwenda shule au wanaokuwa wanarudi shule au wanapokuwa majumbani wakati wa mvua. Basi hawa wazazi wawazuie watoto wachezee nyumbani tu, wasitoke nje mbali na maeneo ya nyumbani. Kwa kweli tuwe makini, mvua za mwaka huu zinaweza zikawa mbaya na zinaweza zikawa na madhara zaidi.
Na mtazamaji wa Umoja TV, kama ambavyo unaona, hii ndiyo sehemu mbadala ambayo wananchi wanaitumia kwa ajili ya kuvuka kutoka kata moja kwenda kata nyingine kufuatia kukatika kwa mawasiliano kutoka upande huu kwenda upande ule mwingine, kama ambavyo tumezungumza na wananchi, lakini pia tumezungumza na mheshimiwa diwani wa kata ya Mwasanga, naye amesema anasubiri utekelezaji wa agizo la mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya. Kutoka hapa katikati mwa kata ya Tembela pamoja na Mwasanga, mimi naitwa Esau Gorin wa Umoja TV.
Hii ndiyo Patrick Mission High School iliyoongoza masomo ya sanaa na lugha na kutoa mwanafunzi aliyeongoza kitaifa matokeo ya kidato cha sita. Ni shule pekee mkoa wa Dar es Salaam iliyotoa wasichana wawili kwenye 10 bora masomo ya sanaa na lugha kitaifa. Sasa ni miongoni mwa shule 4 tu kutoka Dar es Salaam zilizoingia 20 bora kitaifa matokeo ya kidato cha sita mwaka 2019 kwa kufaulisha wanafunzi wote. Inatangaza nafasi za kujiunga na kidato cha kwanza mwaka 2020 kwa shule zake za Patrick Mission High School iliyoko Mivumoni Madale na Jordan Secondary School iliyoko Kunduchi Mtongani, Dar es Salaam.
Tumetoa mtoto wa kwanza kitaifa bora, lakini ambao tumetoa watoto wawili katika masomo ya sanaa kwa upande wa wasichana.
Tanzania inisubiri na dunia kwa ujumla.
Inawajali na kuwajenga kitaaluma na maadili.
Mkoa wa Dar es Salaam shule 4 tu zimeingia 20 bora. Patrick Mission ni shule mojawapo. Tanzania nzima Patrick Mission ipo sasa katika 20 bora.
Patrick Mission High School na Jordan Secondary School. Wasiliana nao kwa simu namba 0678477869.